Sasa hayo mambo matatizo ya mechanical, umeona.
Okay?
Tunakuja kwenye matatizo makubwa sana ambayo yanatesa sana magari. Magari, matatizo ya umeme.
Hizo hapo. Ah,
Umeme. Eh?
electrical components.
Ai, ai, ai.
Hamna vitu ambavyo vinaboa kwenye gari kama electrical stuff sisi.
Umeme, ah.
Electrical stuff bro zikifail yani da. It's a big problem.
Tatizo kubwa sana hilo. Maana wengi sana inatokea afu unashangaa mara gari yenyewe ni gari inaanza kusumbua sumbua yani. Mara siku redio haiwaki leo, kesho itakuja kuwaka. Unasema tu Alhamisi ya Ijumaa redio yangu haiwaki. Na mimi unajua kabisa ifika Alhamisi lazima, kumbe ni mileage umetembea fulani hivi.
Lakini unajua mimi nacho issue za electrical stuff zinaboa kwa sababu huwa zinatokeaga muda ambao hutegemei.
Kutegemea ndio.
Sawa? Yaani unashangaa fuse inaungua mwanangu muda hata hutegemei yani. Alafu unagundua kwamba ni fuse imeungua ushateseka tayari. Sawa? That's the part ambayo inakuja kukera sana. Lakini most of the electrical problem ambazo zinatokea kwenye magari ni kwamba unaweza ukaijua ukainotice.
Ndio.
Sawa? Hizi issues za unashusha kioo za power window hizi.
Toa ndo.
Unashusha kioo kinafika kinashuka swi alafu kinafika katikati.
Alafu kina mdogo mdogo
Akishuke like yo au kinaenda kurudi chini.
au unapandisha kinenda alafu kinarudi chini. Da!
Like yo, what's up?
Kinenda kinarudi chini.
Kwa matatizo kama kwa mfano kama issue ya power window, hilo tatizo la unashusha inaenda nashuka na nani, mara nyingi inakuwaga ni mota. Ile mota ya kile kioo inakuwa imeshaanza kufa.
Okay. Okay.
Ndio maana unakuta inakuwa inakosa nguvu ya kufanya ya kushusha, kupandisha kioo na kushusha. Kwa hiyo na mota za hizi za kwenye za power window sio issue. Zipo kibao.
Sio gharama kubwa sana.
60,000 tu unapata mota yako nzuri tu hapo unaweka.
Na hiyo sasa kama tu kulock gari. Unafunga na lock, unashangaa mlango miwili haijafunga.
Yes.
Mpaka mtu ahakikishe unavuta fungu, unafunga mlango mbele nyuma, unajaribu jaribu.
Actually
Ah.
sikuficha sana. Mimi sasa hivi na face hilo tatizo. Yaani
Yeye unafeli.
nilitoka from lock kulock na remote piu piu.
Da.
Nikashangaa tu remote haifanyi kazi.
Mdogo mdogo.
Okay. Okay, I'll use the keys. Shu, shu. Shu, shu. Nafunga milango yote sasa hivi nikifunga nafunga wa dereva peke yake. Nikifungua nyuma vup unafunguka.
Mfunguka.
Mpaka nilokie nini? Nifungue tena mlango nikalock manually na ile lock ya ndani.
Mlango yote kwanza.
Pap, afu ndo nifunge. Ah, so annoying. It is so annoying.
Da.
Lakini ndio hizo issue na yeye ni mara nyingi inakuwa ni nani hizo. Unaweza kukuta kuna fuse imeungua.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Fuse imeungua pengine ndio inapelekea hizo nani
Sawa sawa. Pia sensor hizi. Kama unashangaa ABS imewaka, airbag imewaka, check engine imewaka, nini imewaka, yani taa kibao pale.
hizi stuff. Yeah. Sasa mara nyingi matatizo ambayo yanapelekea sensor ku malfunction inakuwa ni short.
Okay.
Ni short ikitokea mahali. Alafu kwenye hiyo circuit tukawa kuna sensor. Sensor ni very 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 sensitive. Ishaitwa sensor.
Sensitive.
Kwa imekuwa design ku respond to the minimum amount of stimulus niseme, ambayo inakuwa available, yani like yenyewe inaweza ka sense. Kwa ikatokea short ina overwhelm ile nani ile sensor inaiharibu. Na yani like nikisema kuiharibu na iua. Na sensor ni bei mbaya bro. Ah, yeah.
Ki component kile, da.
Ah, nani ni Masudi. Nafikiri ni Masudi. Alikuwa na Touareg. Akaua sensor ya nani ya shock up sensor. 800,000. Yeah bro, 800,000. Hizo si Moet ngapi hizo? Moet karibu 4 hivi.
Weti nne hizo.
Mnanunua Moet au mnanunua sensor? Alafu
Tufanye kwanza afu tujue hicho cha kufanya.
mnaanza kulijadili, mnaweka kwenye bodi. Kwani sikia, hiyo sensor isipokuwepo kwenye shock up, hiyo shock up haifanyi kazi. Inafanya kazi kama kawaida. Ila kutakuwa kuna error tu ipo kwenye dashboard.
Hem, kagua vizuri bwana.
Asikia hiyo error mimi kuna mwanangu anakuja na mashine anafuta hiyo error kwa 30,000. Si unajua vijana tena.
Yeah.
Ah, mwisho wa siku Masudi anambia, ah basi bwana potezea tuneni kidimbwi. Imeisha hiyo.
Kwa okay, issue ya sensor, hivi vitu huwezi uka vi prevent kwa ku malfunction.
Do.
Sawa? Yaani vitu kama sensor huwezi ukavi prevent kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo vimekuwa designed pale specific kwa ajili ya kukualert wewe. Sawa? Na havipo in your control. Huwezi kuvicontrol. Sensor zinavyo operate zina operate tofauti kabisa na vitu vingine. Zina receive information kutoka sehemu tofauti ambayo hata huna control nayo. Kwa gari yako ikaua sensor, it's unfortunate.
Do.
Sawa, yani na mara nyingi gari inaua sensor, unaweza kuta imepata ajali, ikadamage stuffs, au kulikuwa kuna shoti kwenye gari ndio ikadamage stuff, na ikisha kutokea ndio imekutokea hiyo. Lazima uhusike, either ni kufix au kuna ignore whatever. Lakini hamna njia ambayo unaweza tukawaambia watu kwamba ukifanya hivi bana hutaua sensor yako ya nani ya ABS. Ah, no, hapana. Hapana. Yaani kuna jamaa wangu alikuwa na kilimo kwanza na akaua sensor ya nani ya shock up. Gari ikawa inashindwa, haikutembea.
Do.
Just imagine. Yaani ilibidi mpaka atafutwe mechanic aende akaioverride ile error ili gari iwake itembee.
Yeah. V8.
Oh, V8.
Ah.
Kapiga shimo huko sijui nini. Au sasa.
Sawa sawa. Baba Makongo juu ile.
Kwache nyumbani kwetu.
Sawa sawa.
Kwa ya, yani it's, na kuna baadhi ya sensor ambazo zikifeli kwenye gari kuna like some serious drawbacks ambazo zinatokea. Mfano kama oxygen sensor.
Kwenye MAF. Masefu.
Mass airflow, sawa, mass airflow sensors hizo. Zikifeli zile ni tatizo. Oxygen sensor ikifeli, mwanangu, gari yako inaweza kala mafuta usiamini. Yeah, kwa sababu
Unasema gari imelogwa.
kazi ya oxygen sensor unaijua ni kwamba yenyewe inatakiwa ina measure ile ni air fuel mixture iliyokuwepo, si ndio?
Yeah.
Kwamba okay, hii air fuel mixture iliyokuwepo ni appropriate kwa combustion kutokea.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa kama oxygen sensor yako imefeli, that means inaweza kana inatoa inapata data ambazo pengine labda inasema air ni ndogo, yaani hewa ni chache. Kwa kama mafuta ni machache, labda pengine tufanye kitu hiki hapa, bring more, labda bring less fuel labda, au bring more fuel, si ndio? Ambayo inakuja ku affect nini performance ya gari yako. Umeona? Kwa hiyo it's really crucial, na ndio maana watu sasa hivi, wapenzi wa wasikilizaji, consumer advice, yeah, msidharau sana mafundi ambao wanawaambia kufanya anaita diagnosis, si ndio, ya gari ya.
Diagnosis.
Na sasa hivi imekuwa very cheap, sio kama zamani, si ndio? Sasa hivi imekuwa bei rahisi sana kufanya diagnosis. Kila unapoenda kufanya service ya gari yako, fanya diagnosis. Sawa? Mwite mechanic pale. Kuna vijana siku hizi ambao wako wengi wana hizi mashine wanazo wenyewe mtaani wanatembea nazo.
Tablets kama hivi tablets.
Hata hahitaji malaki kama zamani ilivyokuwa nataka sijui kufanya diagnosis 300,000.
Kuna mashine karibu makompyuta ni makubwa.
Like nigga 300,000 laki chani. Sasa hivi kuna vijana na VPC vyao vidogo tunampa 50,000. Sawa? Kama ni mshikaji wako unampata hata 10,000. 10,000. Lakini hata 10,000 unampa. Si mwanao au? Anakuchekia, anaangalia, anafanya diagnosis pale, anaangalia, anakwambia kabisa kwamba okay, sikia bro, kuna error pengine hii hii na hii. Inakusaidia, yani ni vitu vidogo inakusaidia kujua.
Inasaidia sana.
Mtu akaja akwambia kwamba sikia, oxygen sensor yako inakufa. Anakusaidia vitu kibao, anakupa majibu ya vitu kibao. Ah, ndo maana mafuta anafanya hivi, ndo maana hiki inakuwa hiki, ndo maana inakuwa hivi. Kumbe vitu vidogo, lakini tuache ubishi na kujifanya sisi ndo tunajua kila kitu. Ah, ile langu bwana, mimi wakati nimenunua nilikuwa natembea hivi mpaka hiyo ni shut down. Anyway, sensor is an issue.
Sense kubwa sana.